Naye kamishna wa Nakuru Town East Eric Wanyonyi anajiuzulu hivi sasa ili kujitosa kwenye kivumbi cha ubunge eneo la Kabuchai. Ni siku ya mwisho kwa wafanyikazi wa serikali wanaotaka kuwania viti mbalimbali vya kisiasa kujiuzulu. Evans Asiba yuko naye hivi sasa, atatupa maelezo zaidi. Asiba.
Na mashirimu uliyosema ni hakika kwamba Bwana Eric Wanyonyi ambaye ni naibu kamishna kaunti ya Nakuru Mashariki amejiuzulu hii leo. Na moja kwa moja pengine tuambie tu matarajio yako ni yapi, safari yako ya maisha baada ya miaka 25 kuhudumia katika serikali kwa vyeo tofauti tofauti, vipi hatua hii?
Basi asante sana. Jina langu ni Eric Wanyonyi, ni DC hapa Deputy County Commissioner Nakuru. Nimejiuzulu siku ya leo kama DC ili niende kujiunga na siasa huko sehemu ya Kabuchai. Nimefanya kazi kwa serikali kwa miaka zaidi ya 25 katika sehemu mbalimbali hapa Kenya, sehemu ya Turkana, sehemu ya Kisumu, Nyanza, Laikipia, Eldama Ravine, sasa hapa Nakuru. Nimepata ujuzi mwingi na naona kwamba niende nijiunge na siasa ili niweze kusaidia watu wa Kabuchai kutokana na wito wao ambao wameniita. Yes.
Pengine tuambie ni nini watu wa Kabuchai katika kaunti hiyo ya Bungoma watarajie nini kutoka kwa Eric Wanyonyi unapoingia pengine katika siasa hizo?
Hao watu wanatarajia mtu mwenye ako na ujuzi, mtu mwenye anaelewa shida zao ili aweze kusaidia kupigana na mambo ya umaskini haswa na pia mambo ya elimu. Sehemu hiyo tumekuwa na shida sana, mambo ya basari kusaidia watoto wale ambao wanatoka sehemu za maskini waende wasome, na pia wale wamama ambao hawajiwezi. So mimi niko na sera zangu ambayo nitakuja kuuza nikiwa na nafasi, tutasikizana wote, tutatembea pamoja, tutafanya kazi pamoja ili tuweze tuinua maisha ya mwananchi wa kawaida katika sehemu hiyo.
Haya basi, mlimsikia huyo ni Eric Wanyonyi ambaye ni naibu kamishna katika kaunti ya Nakuru akizungumza na wakazi wa Kabuchai akisema kwamba atakuwa akiondoka katika kaunti ya Nakuru hii leo akielekea katika kaunti hiyo ya Bungoma ambapo atakuwa akienda kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kabuchai. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kuona pengine ni wangapi atakuwa amejiuzulu ifikapo jioni, ikiwa leo ndio siku ya mwisho katika wale wahudumu wote wale walio katika afisi za serikali kujiuzulu ili kujiunga katika ukurasa huo mwingine wa kisiasa. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwa Komien Evans Asiba.